Mungu mbele. So kitu ya kwanza sasa nimekuja hapa niwaonyeshe. Ukiangalia pale nyuma yangu kuna nyumba iko pale. Hiyo sasa ni nyumba ya babangu. Hiyo ndio ilikuwa nyumba yangu ya kwanza kujengea wazazi wangu. Mimi wazazi wangu wamenilea na shida, wamenisomesha na shida, wamenisomesha na shida. Ndio sasa unaona pale, hata naonanga ile nyumba, hata nasikia mi naeza lia. Kitu ya kwanza, wazazi wangu kwa community yetu, kwa village hawakuwa na amani. Pale wametulea na shida, tumesoma na shida, walikuwa wanalala nyumba za matope. Lakini mimi kama Prezzo venye nilianza kufanya kazi Nairobi, nikaona kitu ya kwanza wacha nijengee wazazi. Ndio wazazi, baraka zinatokanga kwa wazazi. Ndio maana unaona nyumba kama ile niliwaangushia nyumba four bedroom, na wazazi wangu ukiangalia pale walikuja tukafanya interview na Lynn Ngugi wakilia mahali nimewatoa. Mimi kukuja kuonyeshana nyumba ya wazazi kama pale, najua watu wengi watapata akili na watu wengi wako pale Nairobi, watu wengi wako wapi, hata kama ni diaspora. Kama mzazi wako hana nyumba, kabla uwekelee nyumba yako chini, nenda ujengee mzazi. Mzazi ni baraka. Na wazazi kama sisi Wakamba, tukiletea wazazi vitu, hata kama umewaletea sukari, wanatema mate kwa kifua, wanakupea baraka. Baraka zinatokanga kwa wazazi. Hata ukitembea unaepukana na vitu mingi. Wazazi wako na baraka mingi. Kama we ni kijana uko pale umeoa, bibi yako mfunze kwanza kukaa na kupea wazazi wako heshima. Mimi nimeona watu wengi na nimetembea boma mingi, unapata kijana siku ile ameenda pale akaoa. Saa hiyo unapata changamoto zinaanza kuingia kwa wazazi, hapendi wazazi wake, bibi hapendi wazazi wake. Kitu wa kwanza, mimi napenda wazazi wangu na napenda wazazi wa bibi yangu. So bibi, na kama mzazi amekuzaa na ukuje uanze kumpiga, na ukuje uanze kuambia bibi yako amtusi, ama we mwenyewe uanze kumtusi, hiyo ni laana. So namaanisha kama tuko pale, tupende wazazi wetu, yaani tushike wazazi wetu. Mzazi amekubeba 9 months, amekusomesha na shida. Je, naulizanga na tena hii naambia, kama mzazi wangu angenizaa na anitupe, mimi sahii angekuwa tu analala kwa nyumba ya matope. Lakini juu alinisomesha na shida na akanilea na shida. So mimi sahii ndio nasikianga yeye amerelax. Hata akitaka kuenda wapi aende, hana stress 'cause alizaa na ametufunza na ametuonyesha tabia mzuri. Kitu ya kwanza, mzazi alinizaa na akanipeleka, akanipeana mikononi mwa kanisa pale. Ndio kitu ya kwanza nikafunzwa kufanya kazi ya Mungu. Kitu ingine nikafunzwa nikuwe na respect. Kitu ingine nikafunzwa vyenye nitaishi na watu. So ile ndio nyumba nimejengea wazazi wangu pale. Nitarudi hizo molding, nitarudi zile madirisha zote, nipige, nifanye molding, na huko kwa kona na huku chini nieke moldings, ndio ile rangi nitaweka kwa hii nyumba yangu ndio nitawekea wazazi wangu. 'Cause hiyo ndio tulitangulia, yake iko na rangi. So nikirudi hapa, ile rangi nitaweka kwa hii nyumba yangu ndio nitawekea wazazi wangu, ndio ikuwe kitu moja. Mimi mzazi wangu nilimwambia nataka kuhama, aliniambia hapana, yeye hataki nikihama. Mimi ni ule kijana sijai msumbua tangu anizae. Chenye alikuwa ananiambia, hata mimi sahii mzazi yangu aniambie nini namwambianga sawa tu, nitafanya mum, haina shida. So wazazi wangu walitaka nikae karibu na wao, na nimejenga kando yao na tunakaa karibu na wao. Kuna vitu nataka kuambia kijana mwenye utawatch hii video. Kama uko pale Nairobi na uko na talent. Watu wengi unaona wako na talent na talent zao hazifanyi kazi, mtu ana give up haraka. Kuna watu unajua tuko na wao hii sekta ya mjengo, wanafanya kazi ya mjengo ya molding. Lakini unapata mtu pale atrend kama Prezzo, unapata mtu kama pale anataka ang'ang'ane anipite. Hapana, sio kushindana, pole pole ndio mwendo.
Kama unashika kazi ya mjengo, fanyia clients kazi mzuri, usikuwe na tamaa. Ukikuwa na tamaa utaisha. Polepole ndiyo mwendo, na hiyo ni methali tuliipata tukasoma tukitumia. Polepole ndiyo mwendo, haraka haraka haina baraka. Na kama ni wewe uko na talent, hata kama si yangu, usi give up haraka. Na unajua unaweza kuwa na talent ya kupika chapati na uende pale Muthurwa, uende ufungue hoteli, na juu uko na ile talent, uanze kuwapikia chapati Muthurwa mzima, watakuwa wanasema chapati nenda ukanichukulia kwa fulani fulani. So hapa utapata kama kampuni kama Ajabu itapata kazi pale. Kozi kule Muthurwa utapata wanasema kuna mpishi poa wa chapati. So mambo iko sawa. So kama uko na talent usi give up, tia bidii, mwamini Mungu na ukuwe unatoa tithe, na hiyo talent yako unaitolea tithe, ndio Mungu azidi kuinua. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Tusonge mbele pamoja na tumwamini Mungu. Bye bye.